Unaweza mtakatifu wetu, unaweza, Bwana.
Kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 17 inasoma, I keep asking the Lord, of our Lord Jesus Christ, the glorious Father, may give you the spirit of wisdom and of revelation so that you may know him better. Bwana apewe sifa. Huyu ni Paulo alikuwa anaombea watu wa Efeso, kanisa la Waefeso. Aliwaambia, nawaombeeni Mungu awapeni roho ya hekima na tena awape roho ya ufunuo na ili mpate kumjua zaidi. Kwa nini Paulo akaombea Waefeso lile ombi? Kwa sababu hao Waefeso alitaka wamjue Mungu zaidi, na ili watakapomjua zaidi waweze kumtumikia yeye kwa moyo wao wote. Maana ni jinsi ile utakavyomjua Mungu, jinsi utakavyomjua Mungu ama ufunuo ule utakuwa nao wa Mungu kwa maisha yako, itakusaidia wewe uweze kumtumikia Mungu. Bwana apewe sifa. So hata ombi langu kwako unayenitazama siku ya leo ni kwamba nakuombea kwamba Mungu akupe ule roho wa hekima na ufunuo, na ili uweze kumjua zaidi. Maana ukimjua zaidi utajitoa katika kazi yake, hautakuwa mtu wa kusukumiwa mambo, bali utajitoa mwenyewe kumtumikia Mungu. Mara siku hizi unaona watu wanasukumiwa kufanya mambo, yani hata kutumikia Mungu imekuwa mzigo kwao. Ni kwa sababu gani? Hawana ule ufahamu, hawana ule ufunuo wa Mungu katika maisha yao. So ni vyema ndugu yangu na dada yangu ujitoe kwa Mungu, ombe Mungu siku ya leo ya kwamba akupatie ufunuo zaidi, umjue zaidi, na ili uweze kujitoa zaidi katika kazi yake. So ndugu yangu na dada yangu, omba Mungu akusaidie na akuongoze na umjue zaidi, akupatie ule ufunuo wake na akupatie hekima, utajua jinsi gani ya kumtumikia. Na kumtumikia Mungu kwako haitakuwa mzigo, haitakuwa kitu ya kusukumiwa. Maana gani? Unamjua, unajua ni nani huyu ninayemtumikia, na kwa hivyo utajitoa kwake ama utajitoa kwake jinsi anavyotaka wewe umtumikie.
Mwabudu Mungu aliyetusaidia na Mungu ametufikisha hapa.
So Bwana akubariki sana na akupe ule roho wa ufunuo, umjue zaidi, umtumikie zaidi.
Oh, asante Bwana, asante Mtakatifu.
Barikiwa sana, neema ya Mungu iwe pamoja nawe.